Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Tanzania, Kigoma, Mwanza. Ni Dizo Click Instagram, Dizo Click Facebook, Dizo Click TikTok na Dizo Click kitabu sura. Tunakutana hapa Chimbo leo wakati mwingine tena, ikiwa ni siku nzuri ya Alhamisi Februari 3, 2022. Chimbo na Sport Extra Alhamisi na gazeti la Mwana Spoti, pia kuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo pia lipo. Pia tuna gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru na tutalitazama gazeti la Mwananchi moja kwa moja, tukianza kuangalia yale ya habari ya kimichezo yaliyopewa katika story za gazeti la Mwananchi. Wanakuambia kwamba Pablo aibuka na mkakati kuimaliza Prisons. Pablo aibuka na mkakati kuimaliza Prison. Nyota gofu hati hati, Tanzanite mguu sawa Ethiopia. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Februari 3, 2022. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Katika stori za michezo wanakuambia kwamba Kameruni Misri balaa zito. Kameruni Misri balaa zito. Habari nyingine inasema kwamba jezi bandia Yanga Sport Club za waponza 17, NFF kutoa maamuzi. Ni ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Ukiweka kando gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanakuambia kwamba Simba yaikaribisha Prisons, Simba yaikaribisha Prison. Misri kuivaa Kameruni bila beki wake. Habari nyingine anasema kwamba washikiliwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga, washikiliwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe, Nipashe Mwanga wa Jamii, wao wanasema kwamba habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye habari ya michezo wanasema kwamba Aubameyang kuondoka Arsenal kumeniuma sana. Mashabiki wenzangu wa Arsenal, Auba katoa neno. Habari nyingine anasema kwamba Simba Sport Club Prisons mechi ya kibabe, mnyama atamba uteja bas kwa sababu amepata dawa. Habari nyingine anasema kwamba Nabi na hesabu ya kulisogelea taji, Nabi na hesabu ya kulisogelea taji, habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema kwamba kumekucha, Mayele sasa apewa mtu, Nabi apangua forward yake, Feitoto avunja ukimya. Habari nyingine anasema kwamba njooni mhesabu, Pablo amaliza kazi, mastaa mzuka mtupu, Matola hawa Asek hawatoki, Matola asema hivyo. Habari nyingine inasema kwamba mwenye namba yake Simba karudi, mwenye namba yake Simba karudi. Na pana msimamo hapa wa top 6 2021-22. Yanga nafasi ya kwanza wana pointi 35, Simba nafasi ya pili wakiwa na pointi 25, Mbeya City wagonga nyundo hawa wana pointi 22 nafasi ya tatu, Azam FC nafasi ya nne wana pointi 21, Polisi Tanzania nafasi ya tano wakiwa na pointi 18 na Namungo nafasi ya sita wakiwa wana pointi 17. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti, habari za kitaifa na kimataifa. Wao wanakuambia AFCON ni vita ya wababe, AFCON ni vita ya wababe. Habari nyingine inasema kwamba du Masoni imekula kwake mazima. Balaa hilo Manchester United imewathibitishia mashabiki wake wanaotaka. Habari hii utaipata ukurasa wa 18. Habari nyingine inasema kwamba piga panga, Arteta atimua mmoja mmoja kikosi kile cha Unai Emery. Arteta atimua mmoja mmoja kikosi kile cha Unai Emery. Nikiliweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Sport Extra Alhamisi, ni uhondo tu katika habari za kimataifa. Habari ambazo zimepewa kipaumbele wanasema kwamba jeuri ya ubingwa Yanga ipo hapa, jeuri ya ubingwa Yanga ipo hapa, Nabi afunguka. Habari nyingine inasema kwamba Chama akabidhiwa zigo la lawama Simba. Chama akabidhiwa zigo la lawama Simba. Habari nyingine inasema kwamba Mayele aundiwa kamati maalum, atoa tamko zito. Habari nyingine inasema kwamba Pablo afanya umafia CAF. ASEC Mimosa kazi wanayo. Pablo afanya umafia CAF. Habari nyingine inasema kwamba Salah Kameruni wagumu, lakini tunataka ushindi. Habari za kitaifa na kimataifa. Sasa huku habari za kimataifa katika gazeti la Sport Extra wanasema kwamba Auba acha ujumbe mzito Arsenal. Habari nyingine inasema kwamba Dusan ataja sababu ya kuitosa Arsenal. Auba acha ujumbe mzito Arsenal, Dusan ataja sababu ya kuitosa Arsenal. Habari nyingine inasema kwamba Warriors wachakaza Spurs bila masta wao. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Sport Extra pamoja na habari ambazo tumezitazama kwenye kurasa za michezo ndani ya chimbo la leo la Februari 3, 2022. Ni Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. Na WhatsApp kodi ni 0756028837 malizia na 1. Uwe na siku njema na kila la heri ndani ya Februari 3, 2022.